Hiyo ndio msaada mlituletea.
Absolutely.
Shut up. Mlikuta hatukuli hiyo matunda sisi. Kwa nini mlituletea hiyo matunda? Wewe utaniambia leo jioni. Utaona, goja.
Ni vile siku hizi ancestors wamekalia Christian.
Sitakubali nyanya yako akutawala nikiwa hapa. Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
Wewe huwezani na huyo mtu.
Ai, tuna shida hapa na mambo ya shetani.
Ebu imagine mtu ako na powers kuapia hata kwa dreams.
Shetani nani takataka hiyo? Umbwa tu.
Maina, sasa mbona umekataza watu kukam church on Sunday?
Hapa ni shule.
Jesus.
Ni university
Shule ya nini na hata sisi tunaona unahubiri saa hii?
ya spiritual matters.
Praise the Lord.
Wewe ni muongo. Sisi tunajua hii yako ni kanisa.
Kanisa ni zile mnaendaga.
So you simply mean sifai kuonekana hapa on Sunday ati nimekuja kanisa?
You can go that church first of all, malizane, then you come here.
Apostle, badilisha hii tabia yako. Sasa mbona unasema ati hii sio kanisa na venye sisi tumezoea hapa?
We don't behave like church.
Oh my God.
We behave like army.
Wewe ni venye tu ulisema. Unafaa kuenda kuona psychiatric akuangalie kama uko sawa.
That's why I want to show you what I have.
Na unapenda kujipigia debe sana. Na imagine vitu uko nazo kuna watu walikutangulia kuzipata.
I'm very rich, very blessed. I have a very good car. I have my houses. I live, I'm 71 years.
Jipige kifua kabisa. Wacha KRA wapatane na hii video, watakuamkia mapema sana ufile returns.
My God cannot be defeated by anything.
Shetani ameconfuse watu wengi sana. Hata mimi najua wewe ukikaa vibaya imani yako inaweza potea.
Na akiiba tunamkuta pale yuko.
But don't worry, sisi tukiwa hapa tumeleta support ya kutosha.
Hiyo ndio msaada mlituletea.
Absolutely. Kwani wewe hauoni hata sahi mambo inaenda sawa?
Shut up.
Matusi yako sisi tumezoea my friend. Wewe acknowledge support yetu ili pia sisi tutambuliwe.
Mlikuta hatukuli hiyo matunda sisi.
Oh, this life.
Kwa nini mlituletea hiyo matunda?
Hiyo swali ni among zile huwa common. Wewe unaweza jipatia jibu, usishinde ukinisumbua hapa.
Wewe utaniambia leo jioni.
Oh my God.
Nakwambia utanielezea leo.
Hey God.
Siku hizi niko na alternatives, usifikirie utanipata kama kitambo.
Utaona, utaona, goja.
Listen Maina. Siku hizi pia mimi nimejipanga kimaisha. Next Sunday utaniona hapa na benzi yangu ushangae.
Wacha gari ije.
Siwezi. Naona bado unaendelea kunidharau, itabidi nikuhakikishie pia mimi hupiga mahesabu nowadays.
Akili za gari za utajiri zibaki ije.
Hey, never.
Kanisa hautaki nikuje, gari yangu hautaki nikuje nayo. Wewe unataka nikuje aje surely?
Kila mtu anakuja na kiburi chake na masuti kuonyeshana.
Na sasa kama ni hivyo, naweza kuja bila sadaka pia.
Sina shida na hiyo.
What?
Sina shida na hiyo.
Na lie. God have mercy upon us.
Mbona usikatae sadaka pia kama wale mapasta wengine?
Hakuna mtu kama huyo.
Wako imagine ni vile siku hizi ancestors wamekalia Christians hadi wamepunguza fellowship.
Sitakubali nyanya yako akutawala nikiwa hapa.
Jesus Christ.
Mtu akujui akikusikia ukiongea anaweza fikiria kuna kitu unaweza mfanyia ati aondoke.
Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
Hiyo wewe ulisikia wapi ati ni rahisi kupigana na spirits?
Hawezi kutoka kaburini aje aongee hapa. How? Masaa yake ya kuongea iliisha.
Apostle, bila doubts, wewe huwezani na huyo mtu. Ebu imagine mtu ako na powers kuapia hata kwa dreams.
Akiongea nitamuonesha vile nitamfanya.
Hiyo bado nakuambia, ukijaribu utapigwa hata na radi ushangae.
Saida ulikufa wewe kufa huko.
Kuna mtu aliniambia ati spirits huwa na power same na zile za shetani, imagine.
Ai, tuna shida hapa na mambo ya shetani.
Hata kama hutaki hiyo conversation, wewe jua hiyo ni real life issue huku nje.
Shetani nani takataka hiyo? Umbwa tu.
Tulia my friend, huyo hajui maneno ya matusi, so hakuna haja ku waste time ukifokea na kutukana hata kitu hakiko.
Huwezi kuniambia mambo ya shetani. Let us talk about God.
Wewe wakati uliamua kuwa kuhani lazima ujitayarishe kusikia mambo kama hii, kwa sababu wewe ndio tegemeo. Hivyo ndio kuko na lazima utasikia mambo kama hii hata ukiwa kanisani.
Hapana, hiyo ninalea. Hakuna hiyo.
My friend, labda uache kuwa pastor ndio tusikwambie mambo kama hii.
Hapana, hiyo no.
Kwanza mimi siwezi koma kukukumbusha ni jukumu lako kutuelimisha namna ya kuepukana na yeye.
Stop arrogant, please.
Hakuna arrogance hapo, hizo ni facts. So we kuwa ready kutupatia advice ya kukaa seti.
I can tell your bodyguard to shoot you.
Hiyo hata kwa mshahara huwezi, labda ugeuke msaliti ama umuhonge ndio ufaulu.
I can tell him. I can command the spirit.
Hiyo mbinu labda utumie kutisha watu wengine. Sisi wa Kenya huwezani bana, tuko mbele sana.
Nyinyi sikilizeni, mumetoka kwa Mungu sasa.
Bado Apostle, usianze kutuwekelea my friend, na hakuna hata makosa sisi tumefanya kuthibitisha hilo.
Hizi nguo mnavaa nyinyi. Wamama hii, kwa nini mnatoa miba nyinyi?
Jesus, Yahweh.
Mumetoka kwa Mungu.
Kwani Maina, ile porojo ulikuwa nayo last year ndio bado unaitumia hii 2025?
Fellow Kenyans, respect God.
That is what we do. Kwani hukuona hata pastor from abroad akitambua shughuli zetu?
Ule muongo wa Amerika alikuja hapa kutudanganya.
Yaani Jemo, huoni hata aibu kuharibia foreigner jina hivyo?
Ai.
Mimi siamini hapo, kwani alitudanganya aje tena?
Akisema ati Kenya is a righteous country.
That is what it is. We are richer bana.
Kenya.
Yes.
Kenya kwa wakora, righteous country.
Hakuna wakora hapa, ni wewe ndio hujafanya utafiti ndio ujue ni kwa nini alisema sisi tuko rich.
People are not serious.
Kwani haujui sisi ndio tuko number one in food production, tuko na wanyamapori na hata matajiri huku ni wengi sana.
Ukisema Sodom na Gomora. Don't talk about Kenya is righteous.
Good evening guys, how are you doing today? On my side I'm fine. This is Dawoh KE. Nimerudi tena kama kawaida, jana tulipromise something new. Nimefanya venye mulisema au vipi? So thank you very much for always coming back. Ningependa ku shout out to my all fans wenye wamestick na mimi, to all our supporters, thank you very much. So today we have brought something new. Kesho tuta bring something new. So make sure una stay tuned ndio usikose. So before nisonge, ningependa ku big up all my returning viewers wenye wamestick na sisi, wanatusupport daily. To our newcomers, welcome, feel at home, make sure you subscribe, you like, you comment, ndio tusonge pamoja. So kesho tutatengeneza moja. Naona comment section inasema tulete moja ya Peter Salasya akipigwa huko kwa ball, tutaileta. Alafu naona kuna mwingine anasema tutengeneze ya Pastor Jemo akiongelea Benny Hinn, itakuja. Alafu kuna mwingine anasema tutengeneze moja ya Pastor Ezekiel akiendelea kutetea gava, itakuja. Alafu the last person anasema tutengeneze ya politics, hii yenye imekuwa ya baba akisema hayuko na serikali, na pia hii moja ya sacking of anaitwa nani, Muturi, itakam kesho, tutashughulikia yenye itakam first ndio itatangulia, but all of them tutazileta. So before ni wind up, ningependa kukukumbusha, make sure you subscribe, you turn on the notification bell. The most important thing unafaa kufanya, unafaa ku turn on the notification bell, ndio kesho tukiupload something new unakuwa notified, una rush, unaicheki, pia una comment, then unaweza tuma request yako hapo comment section ndio tusonge pamoja. So kesho nitarejea. Make sure una join our membership option, tumeifungulia, you can join ndio upate exclusive videos. Kuna many many more benefits. So as you join utaona options hapo, then you can select anyone you want. So thank you very much, tupatane kesho in our new video. Nitarejea the same time, same place, same person. Goodbye, have a nice day.